Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, ni kukaribisha tupate kudondoa habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo katika magazeti ya hapa nchini kwetu Tanzania. Na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuiangalia siku hii ya leo ni kuelekea mchezo wa dabi. Tutakwenda kukupa rekodi kwa timu zote mbili, Simba na Yanga, lakini pia tutakwenda kuangalia ubora wa vikosi vyote viwili chini ya makocha wa kigeni, huku Simba Sports wakiwa chini ya kocha Fadlu Davids raia wa Afrika ya Kusini, lakini pia kikosi cha Yanga kikiwa chini ya kocha Hamdi ambaye yeye ni raia wa Algeria. Lakini pia atakwenda kuangalia nani atakwenda kuamua mchezo huo wa dabi siku ya Jumamosi Machi 8. Nani amepewa firimbi kwa ajili ya kuamua mchezo huo, huku mchezo uliopita ni Ramadhani Kayoko aliamua mchezo, huku maneno yakiwa mengi sana kwake baada ya kuonekana dhahiri shail kwa upande fulani hakutenda haki iliyokuwa sawa sawa. Tutakwenda pia kuangalia namna ambavyo ligi yetu inaelekea mwishoni mwishoni, huku baadhi ya timu zikiwa zimebakisha mechi 8, timu nyingine zimebakisha mechi 9, huku Simba Sports yeye akiwa amebakisha mechi 10 mpaka sasa mkononi. Lakini pia tutakwenda kuangalia ligi mbalimbali kule barani Ulaya zinaendelea, UEFA Champions League, Manchester City alishatolewa kitambo, lakini mechi ya PSG dhidi ya Liverpool, bila kusahau mechi ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid, lakini pia Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Michezo hiyo yote tutakwenda kuiangalia hapa hapa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na hayo yote tutakwenda kuyagusa, tutakwenda kuiangazia kupitia gazeti la Dira, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Uelekeo, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Majira, bila kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Uhuru pamoja na gazeti la Zanzibar Leo, bila kusahau gazeti la Mwana Sport ambao wao wanakuambia kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza na habari kubwa katika gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa mbele, anakuambia tripu hii kazi ipo, huku mpaka sasa kikosi cha Young African kikiwa katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara, huku Simba Sports yeye akiwa nafasi ya pili. Unaambiwa kazi ipo kwa vilabu hivi viwili kuelekea mchezo wa dabi, huku kocha Fadlu Davids akiwa tayari kwa ajili ya mchezo huo. Inakuwa ni mchezo wake wa tatu wa dabi, huku Hamdi yeye inakuwa ni dabi yake ya kwanza. Katika dabi mbili zilizopita kocha Fadlu amepoteza dhidi ya Yanga. Hii itakuwa ni dabi yake ya tatu, akipoteza itakuwa ni dabi tatu mfululizo anapoteza, huku Hamdi itakuwa ni dabi yake ya kwanza kupata ushindi. Huku unaambiwa mpaka sasa ndani ya kikosi cha Yanga, rekodi kwa ufupi, Djigui Diarra yeye ni goalkeeper na clean sheet 11, lakini pia kwa upande wa wafungaji yupo Clement Mzize goli 10, yupo Prince Mpumelelo Dube goli 10, yupo Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki wote goli 7, pamoja na Ibra Bacca akiwa na goli 4. Huko upande wa Simba wafungaji kwa clean sheet ni Moussa Camara goalkeeper clean sheet 15, lakini kwa upande wa wafungaji Jean Charles Ahoua goli 10, lakini pia yupo Leonel Ateba goli 8, lakini pia Steven Desse Mukwala goli 8, Fabrice Ngoma goli 3 pamoja na Shomari Salum Kapombe. Huku Kibu Denis amekwambia safari hii amekula kiapo pia kuelekea mchezo wa dabi kwamba ataendelea kuwasumbua na anahitaji kupata ushindi, anahitaji kufunga kama ambavyo amekuwa akifunga katika dabi zilizopita. Na unaambiwa Arajiga Ahmed kutoka Manyara, yeye ndiye atakayekuwa mwamuzi wakati katika mchezo huu ambao ni mchezo mwingine wa maamuzi, nani anaenda kuwa bingwa msimu huu, kwa sababu atakayeshinda atakuwa anaendelea kujiongezea pointi za kuelekea ubingwa msimu huu 24 25. Huku habari nyingine kuendelea katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa KMC Complex leo majira ya saa 10 kamili jioni, KMC Football Club watakuwa mwenyeji kuwakaribisha Fountain Gate, huku Aziz Ki unaambiwa ameshatinga kambini na amefanya kikao kizito na kocha wake Hamdi. Huku mambo sita ambayo yataibeba Manchester United msimu huu yameandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma habari za mchezo anakuambia Malindi Sports Club yawachongea waamuzi TFF, huku Fadlu apanga kuimaliza Young African mapema baada ya kupoteza katika dabi mbili zilizopita. Safari hii Fadlu anakuambia anakwenda kushinda dabi hii kwa sababu wanautaka sana ubingwa na wanahitaji sana hizo alama tatu, huku Arajiga kusimamia gwaride la Yanga Simba. Ahmed Arajiga kutoka Manyara ndiye refari, ndiye mwamuzi katika mchezo huu wa dabi utakaopigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi majira ya saa 1:15 usiku. Huku Azam FC siku hii ya leo kuwakaribisha Tanzania Prison katika uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Na gazeti la Uhuru habari kubwa anakuambia Arteta awapongeza wachezaji wake baada ya kupata ushindi wa goli 7-1 dhidi ya PSV ya Uholanzi. Huku Arajiga, Pirato, Simba, Yanga. Refa mwingine bora mwenye beji ya FIFA Ahmed Arajiga anakwenda kuwa mwamuzi wakati katika mchezo ambao Simba na Yanga atakutana siku ya tarehe 8 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1:15 za usiku. Lakini habari nyingine anakuambia Sholo Mwamba aipa tano serikali. Hiyo ni kwa upande wa burudani. Lakini pia Tottenham matumaini kwa De Bruyne, lakini pia LeBron aweka rekodi tena huko NBA, huko Azam FC ka Tanzania Prison kazi ipo siku hii ya leo katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ishu ya usajili, anakuambia Simba ya teta na striker wa ASEC Mimosas. Simba inataka endelee kujiimarisha zaidi vizuri katika eneo la ushambuliaji. Sasa wameteta na teka hilo kutoka ASEC Mimosas. Lakini pia Merodi ajivunia majembe Yanga Sports Club kuamua dabi, asema ni mara ya kwanza kwake kuongoza dabi, lakini ana nyota ambao wanaweza kuibeba timu hiyo kuelekea mchezo huo na kupata ushindi. Na baadhi ya nyota ambao wanaendelea kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga ni mshambuliaji Clement Mzize ambaye mpaka sasa ameshafunga goli 10 sambamba na Prince Mpumelelo Dube. Lakini wachezaji wengine ni Pacome Zouzoua pamoja na Stefan Aziz Ki, wote wenye goli 4, wenye goli 7. Lakini pia nyota wengine ambao wanaendelea kubeba Yanga mpaka sasa ni Djigui Diarra ambaye yeye mpaka sasa ana clean sheet zake 11 baada ya kucheza michezo 20 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Mpanzu afungwa mabomu kuiripua Yanga Jumamosi. Bana, ubora wa Elie Mpanzu Kibalasawa unaambiwa umeendelea kuwa bora sana katika kila mchezo ambao amekuwa akicheza, na safari hii unaambiwa amevikwa mabomu, yani silaha zote amepewa yeye kuelekea dabi, na matumaini makubwa ni kwamba Elie Mpanzu aweze kufanya vizuri, ikiwezekana kuwafunga da Young African. Lakini hapa habari picha tunaiona wachezaji wa Atletico de Madrid, tunamuona Vin akiendelea kupapatuana katika mpira, huku mchezo huo wa Madrid Derby kati ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid ukimalizika kwa kikosi cha Madrid Real kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Atletico de Madrid. Lakini gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma habari za mchezo, habari kubwa anakuambia Yanga Simba tambo tupu kuelekea mchezo wa dabi, ambapo kila timu inavutia upande wake kwamba inahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Huku habari nyingine anakuambia Shime matumaini kibao. Huyo ni kocha mkuu Bakari Shime wa Serengeti Girls, yani timu ya wanawake ya taifa ya umri chini ya miaka 17. Mashujaa Ken Gold ngoma draw baada ya kutoka 2-2. Lakini pia gazeti Majira habari kubwa anakuambia Arajiga tena kuhukumu Simba Yanga Machi 8, Kariakoo Derby, pressure inapanda pressure inashuka, watakaovunja viti Kariakoo Derby kukiona. Hiyo ni habari kutoka kwa mamlaka kwamba wote ambao wana mpango wa kuvunja viti siku ya mechi ya Kariakoo unaambiwa watakiona. Gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa ukurasa wa habari za mchezo nakwambia Arajiga kuzihukumu Yanga Simba. Huku habari njema kwa wapenzi na mashabiki wa Simba ni kwamba Moussa Pinpin Camara amerejea na atakuwepo kuelekea mchezo wa dabi dhidi ya Dar Young African. Lakini pia Che Fondo Malone katika eneo la beki wa kati naye atakuwepo kuelekea mchezo huo. Huku Yanga Simba twende tukafurahie dabi kwa amani. Hayo ni maneno ya Gerson Msigwa, huyu ni msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini unaambiwa hakuna uwezekano wa VAR kutumika Machi 8 katika mchezo wa dabi, huku taasisi ya GSM Yanga wakabidhi shilingi milioni 100 hospitali ya Amana. Lakini gazeti Uelekeo habari kubwa anakuambia Yanga ya chagiza ushindi siku ya Jumamosi, huku Arajiga kuzihukumu Yanga na Simba lakini Azim Dewji Simba inastahili ubingwa kutokana na hali ya kikosi ambayo anayo mpaka sasa na ubora wa kikosi ambao umeendelea kuonekana ndani ya Simba Sports. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa nyingine anakuambia Arajiga kupuliza firimbi mechi ya dabi. Lakini Simba Moussa Camara fiti kwa Vada Young African. Lakini Mpore ashinda kesi FIFA, FC Lupopo wafungiwa katika masuala ya kusajili. Lakini Mukoko kocha Yanga atamaliza dabi. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakuambia kocha Yanga atakuwa nyota wa mchezo Machi 8, huku Camara Cameroon wako fiti kwa Vada Young African. Arajiga apewa dabi Machi 8. Gazeti la Dira anakuambia kocha Yanga hana pressure na dabi, huku FIFA yaifungia kusajili FC Lupopo kisa den la George Amani Mpore, huku Arajiga Pilato mchezo wa dabi yani Young African dhidi ya Simba Sports katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Machi 8 majira ya saa 1:15 usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Bwana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.